Tunaelekea tarehe 15 kama sio tarehe 16 ambayo ndio huwa tarehe rasmi ya kutangaza tarehe au kufunguliwa kwa dirisha la usajili. Simba Sports Club wameanza kuhusishwa na baadhi ya wachezaji. Wanahusishwa na Fawaz wa Stellenbosch zamani ambaye sasa hivi kwa Mamelodi Sundowns, lakini pia wanahusishwa na Luis Miquissone. Sasa tutaenda kuangalia ni kwa nini mapema kiasi hiki na ni kitu gani ambacho kinapelekea wahusishwe na hawa wachezaji. Ni akina nani wanatakiwa kuondoka ndani ya Simba ili hawa wachezaji Fawaz na Luis Miquissone waweze kuingia kwenye kikosi cha Simba Sports Club.
Mm.
Hii ni The Golden Boot. Niko na Leopard John, usisahau. Hii ni Anwaary TV. Unaweza ukatupata kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na X, huko kote tunatumia Anwaary TV. Leo
Mm.
Mutale muda mwingi sana sasa hivi amekuwa anaonekana mtandaoni. Yeye anacheza tu, yani anamwaga uno muda wote.
Mm.
It's just kama mtu asiyejali hivi kuhusiana na kile kibaya kinachoendelea kwenye corridors za Simba kuhusiana na matokeo mabaya wanayoyapata.
Mm.
Sasa anahusishwa Luis Miquissone kuingia kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Inaweza ikawa ni mwanzo wa safari ya Joshua Mutale ndani ya Simba, yani kwa maana kuondoka ndani ya Simba.
Ni kitu ambacho kinafurahisha kwa sehemu moja ama nyingine.
Yani Simba kuendelea kufanya vibaya ni kitu kinachofurahisha.
Kwa kile ambacho umekizungumza kwa Joshua Mutale.
Joshua Mutale kucheza.
Ya, ni kitu ambacho huwaga mimi na enjoy kuzitazama video zake.
Yani unaenjoy Mutale anapocheza.
Ananiburudisha. Sana nafanya vile kuentertain.
Kashindwa kukuburudisha uwanjani.
Ya, ananiburudisha kupitia video zake.
Yani sasa hivi anamwaga hadi akiwa mbele ya kabati, yeye analimwaga tu.
Mm. Unajua cha kwanza ni usimamizi mbovu wa wale ambao wanamsimamia.
Management yake yeye binafsi au team? Kwa maana unamzungumzia Patrick Rweyemamu ambaye ndio manager.
Overall timu moja kwa moja nitaanza na timu, lakini pia msimamizi wake na meneja wa Joshua Mutale.
Kwa maana Patrick Rweyemamu sasa. Okay.
Of course mara nyingi tumekuwa tukishuhudia peji za wachezaji wa mataifa ambayo zimekuwa kisoka wamekuwa hawaposti wao, kwamba tu mimi nikijisikia leo nikiwa napika nijirekodi na posti na yeye ndo anajirekodi. Mara nyingi ni lazima kuwe na msimamizi wa akaunti yako and then yeye ndo anakuwa anaamua kipi ambacho kinafaa.
Kipi kiende na kipi kisiende.
Yeah, of course. Kwa hiyo kile ambacho kinaendelea kwa Joshua Mutale ni wazi hana usimamizi ambao ulio bora juu ya mitandao yake ya kijamii ambacho kinaendelea. Hatukatai mtu kucelebrate, tunafahamu ni moja kati ya uhuru ni kile ambacho anakifanya.
Maisha mafupi haya.
Na Tanzania tumekuwa ni kisiwa cha amani. Kwa hiyo ni vyema na ni vizuri pia kwa sehemu yake kuweza kuendelea kufurahia uhai wake wakati yupo duniani. Kwa hiyo lakini lazima kuwe na mipaka ya kila kitu, lazima kuwe na mipaka.
Ila anasahau sana majukumu yake.
Unakuta timu imetoka kupoteza mchezo muhimu. Kwa mfano hivi karibuni ametoka kulose mbele ya Azam FC. Na ni mechi ambayo iliibua mambo mengi, kila mmoja anafahamu. Lakini unaona bado yeye video ambazo anaziposti kwa upande wake inaonesha kwamba ni furaha, wakati kuna muda timu ikiwa inapitia kipindi kigumu, kama mchezaji ni lazima uwaze why klabu inapitia kwenye hichi kipindi, nifanye nini?
Usikute anafanya vile kujisahaulisha frustrations ambazo wanazokutana nazo wakiwa wachezaji wao wenyewe, kwa sababu it's just like mmefiwa, mko mmejifungia ndani wote mmefiwa.
Mm. Mm.
Anakuwa hakuna mtu wa kumfariji mwingine. Sasa kwa sababu yeye labda ni multi talented, ana talent hiyo ya kuburudisha, na tumewahi kufanya na interview na Yusuf Kagoma, akasema kama kuna binadamu anatamani wawepo kwenye kambi ya Simba muda wote ni Joshua Mutale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inawezekana yeye ndio mfariji wao. Kwa hiyo wanapokuwa wakutana na vipigo, yeye anawamwagia uno wasahau matokeo walau wa refresh.
Yeah. Of course kwenye kila eneo la kazi ama kwenye kila watu ambao mnakaa zaidi ya watatu au wawili, lazima kuwe na mmoja ambaye atakuwa ndo kiburudisho.
Kwa mfano mundani ni nani?
Mpuma, Yusuf Mpuma.
Okay.
Huyo ndo amekuwa siku hizi tunamuita yeye ni mascot. Mascot.
Mascot Hassan.
Mascot wenu humu ndani. Kwa hiyo hiyo ipo. Lakini always lazima uwe unafanya vile hata angalau timu yako performance iko vizuri. Bwana mdogo Lamine Yamal naye pia amekuwa zaidi ya kile ambacho anakifanya Joshua Mutale, lakini angalia
Sasa yule akapitiliza. Yule ni kama mtu aliyekanyaga ganda la ndizi kwenye lami afu mvua inanyesha.
tazama improvement yake akiwa kiwanjani.
Mtu anasema yes, akiwa ndani ya uwanja anafanya kitu, lakini pia nje ya uwanja anafanya ujinga. Lakini the way the tetesi ambazo zinazungumzwa kwamba huenda Joshua Mutale Budo akakatwa, Luis Jose Miquissone Konde Boy akaweza kurejesha kwenye kikosi. Hakuna mchezaji ambaye atakaa kwenye timu muda wote. Yaani mchezaji ile timu sio ya kwake, itafika muda tu ataondoka.
Hivi Luis Miquissone, ni kweli Simba bado wanamhitaji Luis Miquissone hata kama Mutale kweli anakuwa hatoi kile ambacho wanasimba wengi wanakihitaji? Ni kweli mahitaji ya sasa ya Simba ni Luis Miquissone?
Yeah, of course, tazama eneo la wing ambalo ndilo nafasi ambayo anacheza Joshua, I mean, Luis Jose Miquissone ni mshambuliaji ambaye bado ana Simba wana imani naye, wakati bado kumbukumbu zake ambazo alizifanya ya bado wanaamini, though alirejea hapa mara ya pili, lakini alishindwa kuimprove kile ambacho alikuwa nacho.
Kwa wanaishi kwa historia. Luis Miquissone akija Simba atakuja kama kiungo mchezeshaji kwa maana namba 10 au atakuja kama winga?
Ameondoka Moja kwa moja atakuwa anatokea pembeni, so itakuwa ni mzigo mwingine wa Kibu Dennis Prosper, lakini pia Elie Mpanzu Kibisawala. Lakini kwa upande wa Mpanzu, yeye tunasema kwamba ana ufalme wake ambao ameshautengeneza ndani ya Simba, lakini jaribu kutizama kile ambacho amekionyesha I mean, Luis Jose Miquissone akiwa na klabu yake ya UD Songo ya nchini kwao de Msumbiji. Hivi karibuni wametoka kwa mabingwa wa ligi yao ambayo wameweza kushinda taji la ligi kuu nchini kwao, na Miquissone kwenye ule mchezo wa mwisho aliweza kufunga hat-trick bao 3-0. Kwa hiyo nakuja kutizama mchezaji ambaye amekuwa na consistency nzuri, ndio maana hata viongozi wa Simba kuweza kuwa na hamu na shauku ya kwenda kupeleka ofa ya UD Songo kuweza kumuhitaji.
Na Yanga nao wanaonekana kuwa na interest naye.
Ya, sio mara ya kwanza kwa Young Africans kuweza kumhitaji Luis Jose Miquissone, na kumekuwa na kasumba ama ile yani ni kuzoeleka kwamba atakapotia mkono Simba, Yanga naye basi yupo, ili mradi tu hata kuvurugiana mipango kwa sehemu moja ama nyingine. Ndio maana ya utani wa jadi, lakini mimi nitakuwa mwisho kuamini.
Sema Yanga wawahurumie Simba. Sasa hali hiyo wanaopitia tena wanakuwa wakihitaji mchezaji, wewe unaenda. Yaani maana yake nini?
Nitakuwa mwisho kuamini Luis Jose Miquissone anaweza kuwa msaada kwenye kikosi cha Simba kwa wakati huu, jinsi ambavyo timu ilivyo. Ni wazi Simba ilibidi
Sio kwa sababu ya uwezo wake, ni kwa jinsi ambavyo timu ilivyo. Ndio maana Luis Miquissone anaweza asiwe msaada.
hata uwezo wake Miquissone hawezi kuwa sawa na ule ambavyo anatoka UD Songo mara ya kwanza wanawafunga Simba, wanamsajili Simba, anawafunga National Al Ahly wanamsajili, yani
Umeshuka. Anaenda Simba, wanaenda. Kwa hiyo kumbe dawa ya Luis Miquissone yeye ni kufunga tu. Yaani akisajiliwa, akikufunga unamchukua, akikufunga unamchukua, wakamchukua.
aliwafunga Simba wakamsajili, akawafunga National Al Ahly wakamchukua.
Sema ile mechi Mkude alihangaika ile iliyofanyika uwanja wa Taifa. Mkude hawezi kuisahau.
Kwa hiyo hichi ambacho kinaendelea kwa sehemu moja inaweza ikawa tunasema ni kuweza kutikisa tu sehemu moja wapo ya sajili, lakini mimi siamini kwamba Miquissone moja kwa moja huenda akawa ndo msaada, kwamba ujue Miquissone Simba utaigeuza Simba moja kwa moja na kuwa bora kwa sehemu moja ama nyingine.
Una Mutale na Luis Miquissone. Mutale huyu huyu na Luis Miquissone huyu huyu. Afadhali nani? Nisisemi bora, niseme afadhali nani?
Unajua bora kuwa na kile kitu ambacho ulichonacho kuliko kukitafuta, ni kazi sana. Kwa hiyo huo msemo unaweza ukawa ni unawafaa mashabiki wa Simba, ni bora waendelee kumng'ang'ania Joshua Mutale Budo ambaye huyu akicheza mechi bora ya leo atakaa mwezi mzima, mechi inayofuatia atakuja kucheza kiwango bora.
Kwa hiyo ni afadhali wawe wanasubiria mwezi mzima kuliko kumchukua Luis Miquissone ambaye anaweza akakupa mechi ya leo, ya kesho akakupa, kesho kutwa akakupa.
Hawajui, yeah, of course.
Kwa waendelee kung'ang'ana tu na anaye perform baada ya mwezi mmoja.
Ni bora kuwa nacho kuliko kukitafuta, ni kazi sana. Yaani, hakuna mtu anaye
Si ndio sasa wanamrudisha Miquissone na baada ya kuwa wamefungwa na Stade Malien, if I'm not mistaken, aliandika kama sio Petro, I think it was Petro, aliuliza wana Simba nirudi. Aliandika hiyo statement kwenye ukurasa wake wa I think it was X. Wana Simba nirudi. Inawezekana hiyo ni moja kati ya vijisababu vilivyopelekea Simba sawa, this guy still mind everything about us.
Hakuna mchezaji ambaye ataondoka Tanzania asitamani tena kurudi. The way ambavyo Miquissone nikikumbuka alivyokuwa anaimbwa, anazungumzwa, anatajwa, Anabembelezwa, anasema kupetiwa petiwa na mashabiki wa Simba. Kile kitu lazima atakimisi kwenye vilabu vingine.
Na kumbembeleza kote na kumpetipeti kote, lakini akaenda kuoa kwao.
Yeah, of course ile ni kazi na mzigo mkubwa ikiwekwa moja kwa moja, ne?
Na kuoa nako ni kazi. Na kuoa ni kazi.
Hey.
Yaani Watanzania walimjali, wakamuonyesha upendo, wakampetipeti kama walivyokuwa wanasema, lakini ilipofika time ya kuoa akaenda kuoa kwao. Yaani yeye hakutaka kumingo kabisa na Watanzania.
Kwa hiyo hizo ni interest zake binafsi, kwa hiyo tumwache mwenyewe Luis Jose Miquissone kujua hicho ambacho amekifanya, lakini of course Simba ina shida kubwa sana, ni lazima kwenye dirisha dogo la usajili watulize kichwa na kuweza kurekebisha yale maeneo ambayo yameonekana yamepwaya, sio tu kuweza kusajili ile madi kusajili.
Anaweza akasalia Mutale, akaondoka mchezaji mwingine, maybe anaweza akaondoka Mukwala ili Miquissone aingie. Hilo unaliona.
Simba ni wazi striker mmoja lazima aondoke. Hawezi kuwa na mizigo kiwanjani. Yaani ile ni mizigo ambayo wako nayo Simba.
Hebu tuhesabu mizigo ya Simba. Mutale.
Sio mizigo, ni wachezaji wa Simba.
Tuseme mizigo tu, tuseme tu mizigo.
Kwa kuiheshimu klabu ya Simba na aina ya wachezaji wake ambao wako pale, mimi tu niseme wachezaji wa klabu ya Simba wale ni professional player.
Ambao ni mizigo. Haya, wachezaji wa klabu ya Simba ambao ni mizigo.
Of course mimi naamini Joshua Mutale hata kwenye huu msimu alibakia kwa kudra za Mwenyezi Mungu.
Mutale.
Ni kama vile jogoo ambaye alivuka kwenye Christmas, lazima ashangae awike kwa kishindo tarehe 26.
Mwingine, mzigo mwingine. Mzigo mwingine Mukwala.
Steven Desse Mukwala na amna kitu ambacho ana improve kwenye timu.
Mzigo mwingine. Mzigo mwingine Shamu Karabu.
Of course bado Neo Maema nina deni naye kubwa sana kwenye kikosi.
Shamu yeye huna shida naye.
Shamu kwa nafasi yake still ana kazi kubwa ya kufanya. Ataondoka nani? Akiondoka Shamu, nani ambaye atakuja kuwa kama vile replacement yake kwenye kikosi?
Sasa kuna mchezaji wa bei rahisi kabisa hapa. Sio anakuja tu Mashujaa anachukua zao bila zake Zakaria.
Ya Zakaria unamuhusudu sana, lakini the way performance yake ilivyo na Simba atakuja kutokea kama yale ambayo tokea kwa Hussein Kazi.
Ngoja kwanza, haya yanayofanywa na Shamu Karabu pale Simba, Zakaria anashindwa?
Yeah, yule ni mchezaji wa kimataifa wa Ivory Coast.
Au kwa sababu yeye katafutiwa passport. Alafu Zakaria mwanangu anamtumia tu tiketi ya basi.
Hizo ni personal interest za watu wenyewe. Kwa hiyo kuyazungumza inakuwa ni ngumu.
Tunazungumzia uwezo, kile tunachokiona uwanjani.
Lakini awali wakati una
Shamu performance yake na Zakaria performance yake. Currently performance, nani ameperform vizuri?
Yeah, Zakaria is the best kwa wakati huu. Lakini wanasema kuwa nabii hakubariki kwao.
Alafu unasikia kuna timu moja ishafika pale kwa Zakaria.
Nabii waga hakubariki kwao. Lakini umezungumza kwamba pia Simba inahusishwa na Fawaaz Basadien, mlinzi wa kulia ambaye anaweza pia kumudu nafasi ya wa kushoto ambaye anaweza pia kumudu nafasi ya ulinzi wa beki wa kati.
Timu kubwa ambayo haitokei Dar es Salaam. Ni wa kushoto.
Fawaaz Basadien,
Tatizo Simba hawana hela, wanataka kwa mkopo.
ngoja nikupe historia moja ya Fawaaz Basadien ama historia ambayo ipo ndani ya kikosi cha Masandawana. Wakati Miguel Cardoso, kwanza nianzie mbali. Masandawana kwa maana Mamelodi Sundowns.
Au ndio timu yako ya Afrika Kusini mwanangu?
Nisikilize kitu kimoja. Msimu huu wakati wanafanya sajili, wamefanya sajili tatu kubwa kwenye kikosi chao.
Fawaz.
Wamemchukua Fawaaz Basadien kutoka Stellenbosch FC, huyo ni mzawa, and then wakaelekea Ureno, wakafanya usajili mzito kweli kweli mkubwa. Wakamchukua Miguel Reisinho, wakamchukua na Nuno Santos. Hao wote ni Wareno katika eneo la ushambuliaji, na hawa wamekuwa regular starter kwenye kikosi cha mwalimu Mreno, na mzungumzia Miguel Cardoso.
Alafu chini yao ipo Alende.
Marcelo Allende amekuwa na pacha, and then vile vile Khuliso Mudau. Tunakuja kutizama katika eneo la ulinzi ambalo Fawaaz Basadien ndilo ambalo analicheza. Kuna watu ambao ni wakazi hasa upande wa kushoto. Yupo Aubrey Modiba, tunafahamu ubora wake kwa wale ambao wanamfahamu. Yuko pia bwana mdogo huyu ni Mzimbabwe, namzungumzia Divine Lunga.
Hivi timu ya Afrika Kusini sinashiriki mashindano ya AFCON?
Yeah, of course ipo. Kwa nini sifuzu? Mabingwa wa mwaka 1000.
Kuna burudani linakuja. Tuendelee.
Kwa hiyo tazama, yuko Khuliso Mudau kwenye huo Aubrey Modiba, lakini pia yuko bwana mdogo Mzimbabwe huyo Divine Lunga upande wa kushoto. Na hawa wote ni watu wa kazi kweli kweli. Na pia ameongezeka Fawaaz Dieng. Nisikilize sana Lusamu hapo.
Kwa nini Sundowns walienda kumchukua huyu bwana mdogo Fawaaz kama sio kumharibia?
Nisikilize. Shida ya Mamelodi ilikuwa kwenye ulinzi wa kati. Hapo msimu uliopita Alikuwa anaweka pacha Grant Kekana pamoja na Mosa Lebusa ambayo kama nakumbuka vizuri kwenye mchezo wa ilikuwa ni fainali, huyu Grant Kekana alifanya mistake kubwa kweli kweli, alimtengea mpira Fiston Mayele akaja kufunga, yani alimtulizia akafunga.
Mm. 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 Mm.
Ndio maana scouting ya Mamelodi ikaenda sokoni na kumchukua Fawaaz Basadien. Ni beki mtulivu, mwenye kasi, mwenye nguvu, mwenye akili, mwenye falsafa ya kiuongozi.
Mm. Mm.
Mara kadhaa kwenye mechi ambazo ni Mamelodi wanacheza kwenye ligi kuu, nilikuwa namuona anaanza kwenye beki ya kati.
Mm. Mm.
Waga anacheza pacha yeye na Mosa Lebusa sometimes, lakini pia muda mwingine amekuwa anaweka pacha na huyo Grant Kekana, lakini pia yupo Mothobi Mvala.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuja kuangalia nafasi ya kupata namba kwenye kikosi cha kwanza cha Masandawana kwa Fawaaz Basadien imekuwa ngumu, hususan huku upande wa kulia ndo kabisa Khuliso Mudau yeye amekuwa piga huwa garagaza, amekuwa anacheza kule.
Mm. Kule alitakiwa mpaka Brighton yule mwanangu, sijui kilishindikana nini. Khuliso Mudau.
Ni uwekezaji ambao wanaofanya Mamelodi, timu yenye bajeti kubwa barani Afrika kwa mwaka.
Wanashinda Al Ahly.
Yeah, of course I think ni zaidi ya bilioni 75.
Al Ahly bajeti yao 100 mwanangu.
Unakuja 75 ambayo ilikuwepo labda kwa mwaka huu, lakini inazungumza kwa mwaka jana ilivyokuwa kabla ya msimu uliomalizika.
Mm.
Mamelodi alikuwa anaongoza kwenye uwekezaji ambao kwa mwaka namna ambavyo amewekeza hata mpaka sasa hivi kama bado haijabadilika, nafikiri Arthur Sales mshambuliaji wa kikosi cha Masandawana ndiye anayeongoza kwa kulipwa mshahara mkubwa barani Afrika kwa wachezaji.
Mm. Mpira unalipa. Mm.
Ni Mbrazili bwana mdogo kinda kwelikweli, miaka 23 nafikiri wakati huu.
Mm. Mm. Sawa, huyu Fawaz anakuja kumtoa nani kama ikitokea hayo maombi ya mkopo Simba yatatumwa na yakubaliwe?
Kwa hiyo ni ngumu, tusidanganyane, Fawaaz Basadien hawezi kuja kucheza Simba Sport Club. Nitakuwa wa mwisho kuamini hilo swala.
Kwa nini?
Tusidanganyane, tusidanganyane.
Kwa nini?
Bado financial muscles ya Simba haipo kwenye levels za Fawaaz, bado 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 financial Fawaaz Basadien.
Kwa nini? Wenyewe wameomba kwa mkopo. Na mimi najua hicho kitu hela hawana. Hiyo hela hawana, lakini wameomba kwa mkopo.
Tena ukikompare timu ya Mamelodi inashiriki kwenye michuano mingi kwelikweli msimu huu, and then wamwachie beki ambaye sawa nafasi ya kucheza hana, lakini akiingia kwenye timu ana improvement kubwa, ni ngumu sana kuweza kumtoa kwa mkopo.
Mm. Mm. Tuchukulie.
Wao watawapa hawa hawa wakina Richard Dirac, wakina Neo Maema.
Haya, tuchukulie wamewakubalia. Simba anatoka nani?
Yeah, of course Chamou Karaboue lazima aondoke kwenye eneo la ulinzi, lakini ni hiyo sio yani, mimi nitasema leo, nitasema kesho, Fawaaz Basadien hawezi kuja kucheza Simba either kwa kununuliwa.
Nimesema tu kwa kuchukulia tu, tumechukulia tu. Hawezi kuja Tanzania. Hawezi kuja kucheza Simba, hawezi kuja kucheza Tanzania.
Simba ndio anamtaka.
Swali. Hawezi kuja kucheza Tanzania, hawezi kuja kucheza Simba.
Hawezi kuja kucheza kwenye kikosi cha Simba ambao wao ndio wanaonyesha nini.
Kwa kama angehitajika na Azam angekuja.
Umeelewa vibaya.
Sijakuelewa vibaya, mimi nimekuelewa vizuri.
Wakati huu timu gani ambayo inamtaka
Simba si ndio wanaomhitaji?
kwa mkopo?
Na wewe umesema hata iweje hawezi kuja kucheza Simba.
Kwa wakati huu tukizungumza Simba,
Ndio maana mimi nikakuuliza hivi, ingelikuwa timu nyingine tofauti na Simba angekuja kucheza?
yani moja kwa moja anakuja kutizama kwamba ni ngumu kwa
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba mchezaji ambaye bado ana nafasi Mamelodi Sundowns hawezi kutamani kucheza Tanzania. Hawezi kutamani kucheza Tanzania.
yes of course bado wao wachezaji wengine wakiwazungumza wanasema ligi yetu bado ina mapungufu mengi sana kwa sehemu moja ama nyingine. Kwanza wanaangalia kwenye engo ya
Mapungufu basi ni mengi mwanangu. Marefa tu. Ndio shida. Shida nyingine ni
wao pia wanaangalia kwenye ushindani, dominations ya watu wao kule, test ambayo wanaipata.
kule hamna ushindani, bora hata huko. Mamelodi amechukua mara 8 mfululizo.
Yeah, wao wanasema kuna test, yani wao haiwezekani.
Test ipi?
Mamelodi amekuwa akitoa kwenye ligi kuu tu, lakini kwenye makombe mengine ya ndani ya South Africa wamekuwa wanadominate watu wengine. Kwa mfano juzi kati Orlando,
Iwatifu Mamelodi wakiweka nguvu kwenye hilo kombe watalichukua wengine.
yeah, wanaweka furumu kombe.
Ni kwa sababu wakati no, kuna wakati mwingine wanachezesha wachezaji ambao kama wao kina Fawaaz ambao hawapati nafasi ndio wanaenda kucheza labda ile Nedbank ndio wanaenda kucheza kule. Sawa. So kwenye Nedbank kule hawako serious, ndio maana mtu mwingine anaweza akasema So, kwa mfano wewe unaenda kucheza na Kaizer Chiefs ambao wana miaka 8 hawajachukua kombe. Wenyewe wanaweka first 11 yao ile yenyewe kabisa, afu wanakuja na wale ambao ni bench warmers ndio wanakuja kuwapanga. Lazima watakufunga. Kwa lugha nyepesi sana, kulingana na kile nilichokifuatilia kuhusiana na mpira wa Afrika Kusini, Mamelodi Sundowns wako serious na ligi kuu.
Yaani wako serious na ligi kuu, na kwa sababu gani? Wanataka wadominate soka la Afrika. Ndio malengo yao.
Na wao ndio mabingwa wa muda wote wa kule Afrika ya Kusini. Ni katimu fulani hivi ambako kameibuka siku za hivi karibuni.
Usiseme katimu, sema li timu fulani hivi lilivyoibuka, maana wana hela, wana kila kitu.
Yeah, of course, litimu nikiwa na kunukuu wewe, litimu fulani hivi ambavyo limeibuka kule Afrika Kusini ambalo limeshawahi kutikiswa na Young Africans kwao na nyumbani, kwao na nyumbani.
Ni bonge moja la timu. Bana wewe, hawajatikiswa. Aliyetoka nani?
Lakini Fawaz, turudi kwa Fawaz Basadien.
Subiri kwanza, subiri.
Fawaz Basadien hawezi kucheza Simba.
Mamelodi tikiswe na Yanga. Mamelodi tikiswe na Yanga.
Tusidanganyane.
Swali.
Fawaz
Tutakuja huku. Mamelodi tikiswe na Yanga.
Basadien hawezi kucheza Simba. Fawaz Basadien hawezi kucheza Simba.
Hawezi kucheza Simba ila Yanga anacheza.
Hawezi kucheza Simba.
Ila Yanga anacheza.
Timu inafungwa mechi mbili za ligi ya mabingwa.
Swali, Yanga anacheza.
Timu inafungwa mechi mbili za ligi ya mabingwa.
Naomba tu nijibu tu.
Mimi Fawaz Basadien hawezi kucheza Simba.
Fawazi hawezi kucheza Simba. Yanga anacheza.
Hawezi kucheza Simba.
Ila Yanga anacheza.
Mimi nimemaliza, hawezi kucheza Simba.
Jamani, Fawaz Basadien hawezi kucheza Simba kwa mujibu wa Leonard John, ila Yanga anaweza akacheza. Mimi ni Lusamwa Hamisi Lusamwa. Till next time. Hii ilikuwa ni The Golden Boot. Nilikuwa na mwanangu sana Leopard John. Tukutane mara nyingine.